Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dotto Biteko ametoa wito kwa wenyeviti na watendaji wa taasisi na mashirika ya umma kuwa na jukumu muhimu la kuhakikisha Watanzania wanajikwamua kutoka katika umaskini na kuwataka wakuu kuhakikisha maazimio yaliyopitishwa yanatekelezwa kwa vitendo, kudhibiti mianya ya upotevu wa rasilimali na kuimarisha mshikamano ndani ya taasisi. Dr. Biteko ametoa wito huo wakati wa kufunga kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma ambacho kimefanyika jijini Arusha.
Mkaseme kidogo, mtende zaidi. Tumewekwa kwenye makundi mbalimbali, wako wanaojua kusema, waacheni waseme. Ninyi fanyeni kazi yenu ya kubadilisha mashirika yenu. Aliyekuwa anakusanya shilingi 1 mwakani aje amekusanya si nyingi, kusanya shilingi 1 na senti 50, uwe na hatua, usirudi nyuma. Hayo ndio maneno ningeweza kusema, nimekuja kusema ile wakati wa kufunga mkutano. Lakini eti maagizo na maelekezo sina. Maagizo na maelekezo alitoa makamu wa rais jana. Na mimi ni mdogo mno kwa makamu wa rais kwanza tena kutoa maelekezo mengine. Aliyosema makamu wa rais afanyiwe kazi, yale mliojifunza kwenye mkutano huu mkayafanyie kazi. Tunataka kuona tathmini baada ya mwaka mmoja kuna kitu gani kitakachotokea. Tunachotaka ni Watanzania tuwatoe kwenye umaskini, mashirika yetu yaweze kujitegemea, lakini yawe mabalozi kwa sekta binafsi. Ninyi mkawe mafundi kwa sekta binafsi, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta sekta binafsi inafanya vizuri zaidi kuliko si sekta ya umma. Unakuta kuna taasisi ya umma mishahara analipiwa na serikali, kila kitu mpaka hosia analipiwa na serikali, lakini kuna sekta binafsi mtu mmoja, wawili, watatu wamekaa wanafikiri vizuri, baada ya muda wanalipa na kodi. Lakini msiwasubiri wale wanaowavunja moyo. Anzeni kuanzia hapo mlipofika, na miaka 3 hii mliofanya, minne mlioifanya imetupa matumaini na ushahidi kuwa tunapiga hatua kubwa, na sisi kama serikali tunaona fahari na heshima kubwa ninyi wenye viti wa bodi, watendaji wa taasisi, kwa kuendelea kuongeza mapato, lakini muhimu zaidi kwa kuendelea kuyakuza mashirika mnayoyaongoza.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Mheshimiwa Stanislaus Nyongo amesema serikali itaendelea kusimamia mageuzi haya kwa karibu sana na kuhakikisha taasisi na sekta za umma wanachangia kikamilifu katika uchumi wa taifa.
Nipende kusema kupitia ofisi yetu, Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, tutahakikisha kwamba maazimio ya kikao hiki, kikao kazi, yatatekelezwa ipasavyo, na kama tulivyosikia msajili wa hazina alivyosema, hata yale maazimio yaliyopita yametekelezwa kwa kiasi kikubwa. Pia tutaendelea kusimamia mageuzi haya kwa karibu sana, tukihakikisha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanachangia kikamilifu katika uchumi wa taifa letu, sambamba na dira ya mwaka 2050 inayolenga kufikia uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050. Kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka mwaka 2050 pato la taifa liwe dola za Kimarekani trilioni 1, wakati sasa hivi pato la taifa kwa mwaka ni dola za Kimarekani bilioni 85. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, tunahitaji commitment ya hali ya juu, discipline ya hali ya juu. Hivyo tuna kazi kubwa ya kufanya kufikia 2050.
Meneja mkazi kutokea Barrick Melchior Ngido ameeleza kuwa tafiti na bunifu zinazofanyika katika migodi zitaendelea kuleta manufaa kwa nchi. Vilevile amesema teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa zinawasaidia kuwa na usalama zaidi.
Tumeongeza uhai wa hii migodi mpaka mwaka 2050 na bado tunaendelea na tafiti na kuona kwamba hii migodi itaendelea kuleta manufaa kwa nchi yetu. Vilevile katika kujenga upya migodi ya Barrick ilitoa dola 6 kwa kila wakia inayouzwa kwa ajili ya kwenda kwenye jamii, na hiyo dola 6 inawekezwa katika kuisupport serikali kwenye miradi mbalimbali ya elimu, afya kwa kupitia CSR. Kwenye ustahimilivu resilience, hiyo ni R ya nne. Katika migodi yetu tumewekeza zaidi kwenye teknolojia. Migodi yetu miwili sasa hivi tuna mashine zile zinazoitwa tele remote ambazo zinakuwa ni advance, zinasaidia kuwa na usalama zaidi, lakini yote ni katika kuangalia kwamba hii migodi inaendelea na tumeproject itafika zaidi ya mwaka 2050 ambapo kule ni teknolojia. Tumewekeza zaidi kwenye tafiti, tumewekeza zaidi kwenye kuijumuisha jamii katika shughuli zetu.
Ni zaidi ya washiriki wapatao 650 walipata fursa ya kujifunza, kubadilishana uzoefu na kujadili njia bora za kutumia teknolojia za kidigitali ili kuongeza tija, ubunifu na ufanisi katika taasisi za umma na sekta binafsi. Kikao hichi kilifunguliwa Agosti 24 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango, kilichobeba kauli mbiu isemayo ushirikiano endelevu wa biashara katika mazingira ya ushindani wa kimataifa na nafasi ya mashirika ya umma. Kutokea mkoani Arusha, mimi ni Pendo Goton.